Pengine na swali kama hautojali kwa namna ambavyo umeitizama Young Africans na mwendelezo wake, wapo watu ambao wanaamini kwamba kuna namna ambavyo Young Africans wamepoteza ubora.
Yes, ndio maana cabinet au bodi na uongozi wa Yanga Afrika ukareact haraka. Hiyo sasa, hiyo ndio inaonyesha kwamba kitu kiko live. Umeelewa? Umepoteza dhidi ya opponent ambaye ni mkubwa 1-0, ambaye kwenye historia ya ligi katika michezo ambayo wamefungana ni 8-8 kwa sasa kwenye ligi. Azam dhidi ya Yanga. Yanga amemshona Azam mara 8 na Azam FC waoka mikate sawa, wanalambalamba hawa na wao wamemuosha Yanga mara 8 kwenye ligi na wanasare pale zipo sawa. Kwa maana yake ni mchezaji ni timu ya klasi yao kwa ndani, tuko sahihi? Wakaona labda hii kwa sababu ya ushindani wetu tumetoka kumtia 4, wacha naye ajipambanue, kapata moja, amechukua alama 3. Unapoenda kukosea tena dhidi ya Tabora chuma 3-1, timu inaonyesha kabisa ina uhai. Wote tumetazama ile mechi. Kila dakika unaona kwamba Yanga anaweza akachomoa muda wote zile goli. Muda wowote unaona kwamba Yanga ana uwezo. Sasa kama timu ina uwezo, kwa nini haijapata magoli? Maana yake kocha kuna kipindi mbinu zilifika mwisho. Haya, toa uwanjani basi, mbinu zimefika mwisho, anaweza akarekebisha kwenye kiwanja cha mazoezi. Huko mazoezini kwenye kambi anaishije na wachezaji? Anawatunza? Energy yao inatunzwa au anabaki kulalamika tu mechi ni nyingi kwa muda mchache? Na ile ni excuse. Unapokuwa mchezaji hajajitunza nguvu yake, energy yake inakata.
Yeah, sure.
Kwa Gamondi akawa ni mtetezi kutumia kigezo cha ratiba kuleta kwenye issue ya energy. Yanga ina watu ambao ni smart, wamefuta ujinga, wana taaluma tofauti tofauti. Kuna wana mahesabu pale, kuna wana saikolojia pale, kuna mainjinia pale, mahandisi, si ndio? Lakini wapo watu wengine ambao ni madaktari pale, wanafanya kazi pale, watu wana CPA pale bro. Umeelewa? Kuna wanasheria pale mabobezi kabisa kina rafiki yangu Simon Patrick. Umeelewa? Watu wengi wanaijua mwanasheria ana psychology nzuri. Anakusikiliza tu unaona unamdanganya.
Akipima akiona hapa unajua hapa.
Energy, ratiba hii hapa mpaka ya wiki ijayo. Tunza wachezaji. Tunaona maklipu yanatembea. Mimi binafsi sina maana mbaya. Mimi binafsi tu najitunza, sitaki kutumia shisha sababu najua ina madhara.
Wewe binafsi.
Na pombe na kunywa kwa kiasi. Hasa mchezaji MVP, best midfielder, top scorer last season, alafu anakemea anabobea shisha usiku kucha, kesho yake mechi. Au never. Never bro. You can't do it. Angalia Aucho energy yake, utafanisha na wale. Why Baka haishiwi energy? Why Dickson au Max? Yes. Wanajitunza. Mzize anakimbiza kule, anakwenda, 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 aleta mpira mpaka anakuja Kibabage pale. Mko wapi? Kina Aziz Ki, Kibabage yuko pale. Aziz Ki angekuwepo pale sigoli zidi ya Azam ile. Au mmesahau ile la kuchomoa ile dakika za mwisho? Hey, alikopoa pale Aziz Ki. Mudathiri, why Mudathiri na energy? Kwa nini Aziz Ki ameachwa timu ya taifa ya Burkina Faso mara ya mwisho?
Kwa majibu ni kwamba form
Form bado hana class ya level hiyo. Anatakiwa endelee kujiimarisha, bado kijana mdogo kabisa. Potential ile Afrika. Yes, sisi tunataka wachezaji kama wale Afrika tujivunie. Tumejivunia kina Ali Hadji Diouf, kina Eto'o, umeelewa? Wengi tu huko nyuma tutarejea, tutachoka hapa.
Pengine kwa Yanga wamefanya mabadiliko kwenye benchi lao ufundi akimwondoa kocha na msaidizi wake, lakini wamemleta Said Ramovic ambaye wanaamini anaweza kuwapeleka nchi ya ahadi kama jinsi ambavyo alifanya Nabi, ambavyo alifanya Gamondi. Kwa kulingana na tathmini yako kama mpenda soka, lakini vile vile mchambuzi mbobezi kwenye masuala ya soka, unaiona Yanga ikienda kufanya yale ambayo waliyafanya makocha wengine mbele ya kocha mkuu wa sasa hivi Said Ramovic?
Before sijajibu hilo, twende tuchambue wote sababu wote ni wadau wa soka. Baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele, silaha alizozitumia Gamondi wakati anaingia alikuwa ni Mudathiri, Maxi, Pacome, Aziz Ki, Mzize, Musonda. Hawa ndo walikuwa watu wake wa mbele wanampatisha assist na magoli. Kwa uwiano kwamba hamna mtu ambaye hajapiga assist tatu hapa. All of them. Wote wamevuka assist tatu.
Hao watu saba, assist tatu.
Wamevuka.
Achana na Kibabage assist 4, Lomalisa assist 4, sijui kuna kule kulia kule assist 7 za Yao Kouassi Attohoula, wale achana nao. Eneo la kati kwenda mbele, Musonda kavuka assist 3, Max kavuka assist 3, Pacome kavuka assist 3, Azizi Kindo kabisa ziko sijui 7 8, lakini humu ndani kuna Musonda assist 4, lakini humu ndani kuna Pacome assist za sijui 5 6, humu ndani kuna Mudathiri Yaya, bas we good. Na hawa wote wamevuka magoli 4.
Yeah. Sahihi.
Musonda, Mzize goli 5, Mudathiri sijui 8, Azizi Kindo usiseme, mshindilio wa kufa mtu, Pacome, Max Nzengeli, wote hao wamevuka goli 4.
Sasa
Kwa contribution yao ukiweka 3 3 times 7, 3 mara 7 21 assist.
21.
Achana walioenda 8 7 6, achana nao.
Hizo tu assist.
21, chuma 21 assist.
Wachezaji saba.
Eneo la wa saba tu. Lakini kama haitoshi, humo ndani kuna magoli weka matatu matatu kila mmoja. 21.
21 nyingine.
Chuma 42.
42. Sasa.
Lakini kuna walovuka 8, 9, 10 na ngapi 20.
Yeah.
We good.
Azizi amaliza 21.
We good.
Yeah.
Sasa hawakuwa na striker mahiri.
Yeah. Clinical kabisa.
Baleke wakati anaondoka nchini msimu wa Nabi wa Gamondi aliondoka na chuma ngapi?
Yes. Magoli 8 kama sikosei. Hiyo Baleke.
Katika mechi 6 kama nakosea 7, assist 2.
Mechi 6, yes, yeah.
Unahitaji hiyo mali.
Kweli.
Tuko sahihi hapo eh?
Hapo niko sahihi.
Haya, mweke pending. Msimu uliopita ambao kabla hajagoma Dube hajaanza ugomvi wake, aliishia na chuma 7.
Azam hapo.
Yes.
Yeah.
Kuwafunga Yanga kwake kawaida, kuwafunga Simba kwake kawaida.
Kawaida.
Big match player. Yanga wanahitaji, hawahitaji normal games. Yanga sasa wanahitaji wachezaji wenye mechi wa kuweza kuamua michezo mikubwa, counter attack versus Simba. Che Malone Fondoh, hapa kuna beki mwingine yule Mkongo yule aliondoka yule.
Enoch Inonga.
Enoch Inonga Baka, unaenda kupiga counter attack unadumbukiza bwagala. Ayuba. Kipa golini Ayuba.
Golini akiwa mwamba pale.
Yes!
Akagongesha sana miamba.
Miamba kama miwili hivi, zilikuwa chuma kama tatu off time. You see?
Yeah. Yeah.
Haya, nani aliyewapa alama moja huo mchezo Simba badala ilikuwa imezidiwa kila kitu?
Chama.
Clatous Chota Chama akiwa from nowhere, foul ambayo imeenda kule.
Yeah. Paulo direct.
Umeelewa?
Yeah.
Sio huyo tu. Yeye ndo sababisha waende kombe la shirikisho, kawapatia Meja Isamuyo goli moja dhidi ya JKT Tanzania, piga mche nje ya 18.
Yeah.
Ukitoka skendo alifungiwa, sijui mara sijui ana skendo kauza mechi ya tarehe 5 2023 Novemba. Haya yote haya Yanga kaona huyu ndo silaha ya Azam, leta.
Huyu ndo silaha
Huyu silaha ya Simba, leta. Ushirikiano wa Dube na Fei Toto. Dube akiwepo Fei Toto watu wanamsahau. Alishakuwa na chuma ngapi? Mechi ya kwanza tukapiga hat-trick. Sasa hivi Faisal ana goli unapunguza nguvu, strength za wale opponents.
moja.
Mechi ya ngao finali Dube kaweka hajaweka? Watu wakaona naanzia pazuri. Kwa hiyo wanayosema Yanga wakikuingiza kichwani yanakuingia somehow, which is mimi sio mshabiki wa hizo vitu.
Yeah. Yeah.
So kwangu mimi naamini uongezeko wa Boka, Clatous Chota Chama Triple C, Jean Baleke kashaonesha vya kutosha kwa muda mchache Tanzania.
Yeah, sure.
Clatous ndio ametawala vya kutosha, sio tu Tanzania, yani huko Afrika yupo pale top 5 at all time.
Afrika, yeah. Sasa.
Lakini wamemwongeza nani Dube, ambaye Dube ukizungumza mastrika watatu kwa miaka hii minne kwenye ligi yetu, no doubt he is there.
Dube. Dube yupo. Yupo. Lazima utamweka.
Skills, dribbling, curve, piga outer, piga mawe, anakimbia, kijana bado ana hali yake nzuri ya kucheza. So maingizo yale, alafu kocha ametoka kuwa kocha bora wa ligi, alafu unapoteza katika michezo 8 hujaruhusu hata goli, unaenda unaruhusu goli unapoteza alama 3, mechi inafuata tena unaruhusu goli unapoteza alama 3 na chuma 3.
Watu wanasema vipi?
Amlali, mnakesha kwenye maklabu. Lazima reaction itokee, utafute mbadala.
So to me reaction iliyofanyika na Yanga ndio inaenda kuwapa matokeo chanya na inaweza ikafeli. Yes, na ikifeli hawakatazwi kurejea tena mezani na kuona shida kumbe ilikuwa sio Gamondi.
Kuanza upya. Shida
Gamondi ya discipline tunaifahamu, kila siku ugomvi uwanjani, benchi la ufundi halina maelewano, katengeneza misisimko na mihemko kwenye bench mpaka Harrison Walter alifungiwa na kula bani.
alifungiwa.
Haijatosha, kocha msaidizi kila siku ile ndeo yule alikuwa anapigwa matatizo.
Lazima.
Kila inapotoka TFF wameweka ile bodi yao ya ligi ya kamati ile, lazima Gamondi kwenye shiti yawepo. Watu wanalipa faini tu. Katika msimu faini 7 8, milioni zaidi ya 20. Milioni 20 Yanga wana uwezo wa kuongezea kwenye kulipa facilities zingine, maybe hata kununulia kitu kingine chochote, kulipa mishahara hata za watu 7 hivi.
Ama akaongeza tu wachezaji, kila mtu aliwe milioni moja moja.
Of course bonus bora mazoezini, yeah. So vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukireact, sifa pia iende kwa uongozi, wamereact haraka kwa sababu wapo kwenye sehemu ambayo wapo hapa, kwa wanatakiwa waendelee.
Sawa.
Sasa ifika kipindi ikifika hapa vitu haviendi, vinaanza kudidimia, kumbuke huku chini watu wanakuja.
Yeah.
Leo hii Yanga iko, Simba iko juu kwenye msimamo wa ligi Tanzania bara.
Yeah, sure.
You good? Yeah.
Sawa. Kesi pengine labda kuna maswali mengi sana mtaani kuhusiana, ulizungumzia issue ya takwimu za mwalimu. Ikitokea mechi ya kesho, ikitokea, tutumie neno ikitokea sababu hatujui kitakachofuatia. Ikitokea Young Africans amepoteza dhidi ya au Al Hilal Omdurman, pengine inaweza ikaleta ile joto ambayo lilikuwepo awali kuhusiana na mwenendo wa timu.
Yeah, atakuwa maswali magumu sana kwa Ramovic na cabinet nzima ya uongozi wa Yanga.
Sawa sawa.
Lakini haitakuwa ni kigezo kwamba anafaa kufukuzwa Ramovic. Atapewa tena hata mechi 3 4. Januari sio mbali. Kwani mmesahau kwamba Benchika kumaliza msimu?
Kweli.
Aliletwa Benchika kwa sababu ya Robertinho.
Sawa sawa.
Novemba baada ya kula chuma tatu, chuma tano, Novemba 5, si mnakumbuka?
Nakumbuka.
Baada ya hapo Benchika alimaliza.
Kichwa mapema. Krismasi nafikiri kufika.
Benchika akumaliza Januari, aliaga anaenda kusoma kozi.
Benchika
Ji, mwanamke wangu anaumwa, kaumwe na yeye.
lazima.
Famasiara na Simba. Simba ndio waga wachelewi. Yanga sasa wavumilivu, ukiwazingoa kuja na bakora. Zamani Yanga kwa charaza bakora Jangwani pale. Wow.
Mwalimu wewe hadi uongozi.
So mwalimu tu. Cabinet.
Ah, chama.
Siara Yanga Afrika. Onyo kwambia Yanga Afrika. Wale wananchi wale si bora Simba. Simba wanakaa kikao wanaweka PDF.
Wakisema wananchi wanamaanisha
Yanga wakae kikao.
taarifa mtaipata kwa mwalimu anaelekea.
Wakuja na mianzi, ushapigwa na mianzi. Famasiara na Yanga. Wajiandae. Yaani Yanga wanahitaji matokeo saa hiyo. Wao wanaamini ni timu yao ya leo.
Yeah, sure.
Ndio maana inaitwa Dar es Salaam Young African.
Okay.
Mkusanyiko wa vijana wa Afrika. Lengo ni kutetea uhuru wa Afrika, kuipambania Afrika. Target hiyo ndio vision.
Sawa. Sawa sawa.
Kina Nyerere hao, kina Nkrumah.
Wanaishi malengo yao waliojiwekea miaka hiyo.
Kuna nyota wa Mali. Yaani Diarra ni nyota Mali, kipa bora Mali.
Nyota wa Mali. Sawa, sahihi, sahihi, sahihi.
Wana wa Ivory Coast wanne ambao wamecheza CHAN.
Bwana. Tena kwa mafanikio na kiwango kikubwa.
Ambaye Dube pia alikuwa Ivory Coast. Wana Burkina Faso, jezi namba 10 mgongoni Burkina Faso. Sio poa.
Yes. Namba 10.
Amepita pale Yakuba Sonye. Wamemtibia, wamemwacha mpaka kapendwa Tanzania. Ya, leo katupia leo.
Ameweka kwenye goli mbili mbili tu. Hatari.
Kaisaidia Tabora yeye na mwenzie Makambo. Wana Jean Baleke, wana Max Nzengeli mpia wa Kongo na Boka.
Yeah. Bwana.
We good. Wana Uganda captain.
Walidi.
Wana Duke Abuya jezi namba 8 Uganda. Wana Musonda Chipolopolo kikosi cha kwanza Umenelewa?
Na wote wanaanza.
Clatous Chota Chama, wana Mzimbabwe Star Zimbabwe Dube. Tusijisahau.
Sahihi.
Si unanielewa bro?
Nakuelewa.
So hiyo ndo vision. Unaifikiaje vision? Ndio unatengeneza sasa mission. Anakuja Hersi, anaweka watu wake, wanafanya hiki, kina Ally Kamwe, mnahangaika.
Pita huku, pita kule, matokeo yapatikana.
Yes, there is no mission without vision. Yani ili mission ifanye kazi lazima uwe na vision.
Yeah. Yeah, sure.
Kutawala Afrika. Sio mimi.